Hello my everywhere people, this is Director J. Kama kawaida na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything. We really do appreciate. Tunasema kama si nyinyi hatungekuwa mahali tuko. Nitafanya introduction kwanza, lakini nifanye kitu ambacho mama ameniambia nifanye, lakini nikamwambia wacha nifanye introduction then nimcall kila mtu akisikia. Habari mama?
Nzuri sana.
Karibu sana. Feel at home. Mambo ni mengi, masaa ni machache, lakini hayo hayo masaa machache kuna vitu mingi zinatokea. Mama, hii habari unaiona aje?
Hii, me I think it's just some drama. Mm? Me what I think it's just some their drama. Because sasa mi nilikuwa nikiangalia nashindwa. Alikuja hapa akilia. She was fully dressed with makeup, with high heels. I was like, if really really mtoto amepotea, mtu toka hata bila viatu. As a mother. As a mother, utatoka bila viatu au utakimbia huko, hata utakumbuka kama nywele inafungangwa, mtu kimbia. Then hangekimbia hapa, angeenda polisi. Huh?
I think that be the reason as to why umeniambia ni mcall.
Eh, hebu mpigie akuje tuone hizo drama zake zimemfikisha wapi.
Ila si
Watuambie mahali Albanus yuko. Hmm? Cause mimi hata tuko na mtoto.
Ehe.
Mtoto akwe sawa, apelekwe to the right authorities, kama ni kwa dada yake, tujue mahali mtoto atapelekwa, mahali yako safe.
Ehe.
Hiyo tu ndio nataka tu. Mambo ya Albanus na Kamacha sijui nani, Nataka tu mambo ya mtoto.
Kweli?
I just want to make sure that child is okay and he is fine. Sasa naomba tu mpigie aku.
Sasa tusikie.
Ah, hii imekuwa too much.
Mimi ameni stress.
Yeah, sasa ifaka wana kustress mpaka najua tabela sana complain. Because kama ulifika nyumbani saa ngapi kwanza?
Yeah. Niko na siku kama 3 sasa hivi sijalala vizuri.
Because of one person.
Hello.
Hello, Mama ya Zawadi.
Hello.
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 Habari ya kushinda?
Poa.
Uko salama?
Niko tu poa.
Uko poa? Unaendelea aje?
Niko tu.
Okay, niko na Mama Albanus hapa kwa ofisi.
Natakaje?
Na, hey, Mama Zawadi. Mama Zawadi.
Niambie.
Nataka uje hapa kwa ofisi. Kuna maneno mbili tatu nataka kuclarify. Nataka uje kwa ofisi hapa kwa Director J.
Sasa tena nikuje mambo na mafuta ama na mambo na nini?
Vuruga za nini? Unajua hapa tuna shughuli ni mambo ya mtoto tunataka kujua. Hakuna mambo ya kuvuruga hapa.
Ya mambo ya mtoto ilienda venye mlikuwa. Sasa mimi nimetafuta na mimi nimechoka hata sasa hivi mimi nasikia hata nimechoka.
Wapi na always uzi barafu? Nimeona ukiuza ice wewe.
Ati?
Nimekuona mahali ukiuza ice. Sasa wacha hizo drama zako ati sijui umechoka. Wewe kuja kwa ofisi.
Sasa ati walipotea na utanifungia kwa nyumba nikuta ndio muamini kana kwamba walipotea.
Ndio nakwambia hebu kuja kwa ofisi tumalize mambo ya mtoto. Kama unapenda huyo mtoto, kama unapenda mtoto kuja kwa ofisi. Kama ni kweli unapenda huyo mtoto wako kuja kwa ofisi tujue pa tutatafuta mtoto.
Ndani ya nyumba.
Wacha mambo ya stress sijui nini. Kama unapenda huyo mtoto na ni kweli kuja kwa ofisi.
Kwani kuja hapo kwa ofisi ndio utapata mtoto
Ukuje tujue vile tutatafuta mtoto.
Endelea.
Hapa tunaongea mambo ya mtoto. Ukuje tujue kule tutaanzia kutafuta mtoto. Wacha kuniambia ati sijui mambo ya stress gani.
Ile wakati nilisema mtoto amepotea, hakuna wakati tumeshughulika kutafuta. Pengine utajua unaanza kumtafuta.
Nimekwambia ukuje hapo, wacha upuzi uko nayo. Kwani umekuwa nani wewe unahangaisha watu akili hapa? Ukuje kwa ofisi. Kama si hivyo nafungua kesi ingine sasa. Iseme ukuje ama nifungulie kesi ingine.
So
Sasa sijui hata ukikata hiyo kesi sijui tunaongea nini. Kuja hapa haraka sana.
Sasa fungua kesi gani?
Kesi kuna mingi ya kufungua. Afadhali ujilete hapa ama nikufungulie kesi ingine.
Kukuja nitakuja, lakini hakuna kesi yenye inaweza funguliwa. Sasa ni kesi gani?
Kama ukuji ndio utafungua kesi.
Unaniita mambo ya mtoto.
Mambo ya mtoto ndio tunafungulia kesi ya mtoto.
Sawa basi, kama ni mambo ya mtoto naweza kuja, na kama ni mambo ya makesi, mimi sasa kwa maisha yangu sitaki.
Usipokuja ndio tunafungua kesi. Hivyo ndio nimekuambia.
Pea Jesse, pea Jesse.
Halo.
Hello.
Nikule kichwa hapa.
Eh.
Ati mama Albana anasema aje?
Anakuomba ukuje hapa.
Mm.
Nafikiria kuna vitu mbili tatu anataka kuongea na wewe.
Sasa mimi ningependa tuongelee mambo ya mtoto. Mimi sitaki mambo zingine zaidi ya mtoto wangu. Sitaki mambo zingine kwa saa hii. Saa hii mimi niko na peni ya mtoto wangu. Na ile stress penye amenifikisha, hata natoka huko nje at least nitembee tembee nifanye activity at least nione kama sitakuwa na stress.
Mm.
Lakini kama ni mambo tena ya kuniambia maneno zingine tena, mimi kama ni mambo ya kuongelea mtoto, wakuwe nawe uko sure mimi nakuja hapo kuongelea mambo ya mtoto.
Mm.
Kama kuna mambo zingine tafadhali uniambie, mimi ninyamazie kwangu.
Mm.
Saa hii sitaki maneno.
Wewe fanya hivi, hakuna maneno mengine hapa inazungumziwa.
Mm.
Nafikiri amesema ukuje, so kama unaweza kuja ni vizuri.
Utanipatia kitu kama 30 minutes juu sasa
Mm.
nilikuwa tuna nini, nilikuwa tuna kashughuli na.
Unajua ukiitwa na mtu mahali ukuja ongelea mtoto wako, unachanga kile unafanya unakimbia.
Mm. Mhm. Kama kweli huyu mtoto amepotea.
Kama yes, alisema ameleta shughuli zake ndio akuja asikie mambo ya mtoto wake sure. Eh? Hii drama wao wanatuchezea. Ah ah. Wacha aje. You see they have to produce that baby. Mambo yake na Albanus kule vile watafanya, that's up to them. But for the child wajua akuje tuambie mahali mtoto yuko, because ikiwa kweli mtoto amepotea angekuwa mtu wa kwanza kukimbia hapa, hataki kujua because hajui namuitia nini. Nimemwambia namuitia mtoto. Eh? Definitely siwezi muitia mtoto ati mtu mzima na mtu anapenda mtoto ajue labda Mama Albanus amepata nani?
Mtoto.
Wacha nikasikie first hand mtoto wako wapi. Eh?
Mhm.
Lakini ati tungoje malize vile anafanya, wanatuchezea tu akili yao. Hao ni akili tu wanatuchezea.
We.
Hmm?
Wewe uamini kama
Hapana, hiyo hii siamini because ai hakuna vile mtoto atapotea na unakuja hapo umejipaka paka, umevaa viatu, umematch nguo. Ah ah. Mtoto akipotea, acha nikwambie mtu unatokanga vile uko.
mm. Mm.
As a mother.
Umejaribu kuongea na Albanus. Unajua mimi
Albanus nampigia ako mteja.
ako mteja.
Sasa sijui hebu unaweza mjaribu tena tuone.
Unaona leo pia mimi asubuhi tu ndio niliongeongea na ule na makarao.
Mm. Mm.
Mi niliona pia ni kama it's like mamake mwenyewe hajaniambia, alafu unajua report ni yake. Mi nilikuwa nafanya kumsaidia tu kama so nilisikia bado hajafika police station na nini na nini na nini.
Mhm. Mhm. Haja report.
Mi nilisikia hivyo asubuhi. So the moment nilisikia hivyo, mi nikasema nitashinda pia mi nikijistress bure kila wakati.
Mm.
See, I have my life too.
Hati watu usikuumishe kichwa tena. Wacha kuya tushughulikie mambo ya mtoto. Wewe uko na boma yako sasa, si ndio? Najua hata bila karibu akusahau. Hiyo time unatoka, time unarudi, unashughulikia watu wazima. Ha? Because for sure mtoto wako akipotea hata maji huwezi kunywa.
Ah, yeah. True.
Hmm? Kama mimi na mtoto hakuna hiyo uhusiano close na inanisumbua akili. Eh?
Lakini pia inakaa funny.
It is fishy.
Unawezaje, unajua ile wakati unaona ile time tuliwacha hapa, tulimzindikisha, tukamwacha kama ameingia kwa nyumba, kama hata mtoto kila kitu wako sawa hapo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona? Na tukampatia, in fact hata mzai ndo alisema, akamwambia saa hii we don't trust venye nani atakuja akiwa nani Albanus.
Hapana. Mhm.
So you make sure you lock yourself hapo ndani. Kama utajifungia ndani, waliongea vitu mingi, sisi zote nilicapture kwa sababu pia mimi nilikuwa na mausingizi zangu na pia nilikuwa natoka.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So naelewa kutoka Syokimau tena kufika kwangu venye ni distance.
Yeah. Mm.
So mimi nakumbuka huyu mzee alimwambia vizuri. Then hata nilifika kwa nyumba, nafikiri nilijekelea kama ilienda sana 1 hour. Kama ilienda sana.
Mm.
Simu ya Kamacha ndio hii. Oh, sijui tukutane kwa ofisi, sijui nini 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 nini. Kaambia ni sawa.
Mm.
So mi vile Bella alisikia anatoka, mimi akanifuata akaniambia, "Twende."
Tulikuwa tumedozuka na kwa kwangu na bro kwa sababu angeenda kwake.
It was late.
Tulifika around saa ngapi? Saa 8 hapo, saa 9 kwa nyumba. So kuoga, kufanya nini? Yaani akati alifika hapa alikuwa ako na makeup. Alikuwa na makeup, alikuwa na nini?
Fully dressed.
Hata alikuwa na heels na ameng'ara smart.
That one I saw.
Sasa hiyo siku capture kwa sababu ile makelele alinipigia. Ilifika na makelele ingine mingi. Hey! Oh, sijui director J, sijui. Mimi the whole day nimeshinda jana nikizunguka mpaka usiku around saa 6 ndio John naye anafika kwa nyumba ananiambia nani nani amemtext, Albanus amemtext.
Nani Albanus? You see, that's a game. Ana text Albanus kwa nini? Anani John kwa nini?
John, hata mimi of all the people.
And they are not in terms.
But vitu zote alikuwa anaongelelea, alikuwa anaongelea wewe. Alikuwa anasema wewe ndio una trust John, wewe ndio unafanya hivi. So maybe he feels like
He's insecure.
amekukosea.
Then at the same time, yeye ndio alikuwa akikuja understanding yake na ya John, not that I'm favoring John, but John wisdom yake at his age, iko level ingine.
True.
Iko level ingine. Na si ati hiyo ni kitu kila mtu hata wewe uliona level ingine. Sasa kwa nini na feel insecure? John is not my son. Yeye ndio mtoto wangu. Kwa nini na feel insecure? Si ni kutaka tu kutuhangaisha akili. That's why mimi niko nisumbua. Mimi haikunisumbua. Haikunisumbua hata kidogo, but saa hizi nataka tu kuona mtoto. They will have to give me that baby. From there tujue mtoto kama ni dada yake atamchukua ama apelekwe kwa shosho yake. Sistaki atafutiwe pesa apelekwe kwa shosho yake, but she's not fit. Because kwanza siku alienda sijui siku ngapi wakati wa sumu, she was not there. Wakati alienda ushago, she was not there. So I don't think she's fit enough to be a mother. I don't, okay, I'm sorry to judge, but I don't think at this time she's fit enough kuchunga huyo mtoto.
Yeah.
Mtoto maybe apelekewe basi sistake pia ni mfishi because kuna clip walipigwa wakicheza hapo wakiongea vilivyo. I think they're the same characters. I think the best ni tupewe mtoto tujue kama ataenda kwa shosho yake. At least nani ajielewe kwanza.
Kamacha.
Kama hii drama yote kwanza imeelewe, because now, for her now DNA imetoka hivyo. Kichwa yako na stress. Because anashinda now where do I go? Where do I start?
Ama wanajaribu kuavoid ile swali ya "And who is the father?"
Who is the father? What? Inaweza kuwa pia who is the father, hajui who is the father is. Because him is like she was so sure that then ukiangalia nini ya wakati was this called Mercy or Miriam? There's a time she said about ati walienda kwa mganga wakatoa pesa mingi sana ndio hiyo DNA isifanyike.
Kuna mahali alisema hivyo?
Yeah, ati walichoteana ndio DNA isifanye nini? Iwe tu hivyo. Iwe tuchanganyikiwe tu DNA iishe. Na akaambiwa isipofanya DNA ikifanyika mambo yake itaanza ku yeah.
Nakumbuka. Aha. Itaanza kuharibika. Itaanza kwenda hivi hivi.
Yeah, so nikiangalia hiyo clip, I didn't feel anything for her. Hata akilialia, I didn't feel anything. I did not, because that was drama.
And that's why ulikataa kwenda hata
Yeah, that was drama, that was drama. Because mtoto wako hata kwa wazimu, do you know as a mother kuna, I don't know, I think kuna hiyo feeling tu, that's my child. Hata kwa wazimu, akuwe nani, kuna hiyo feeling utatoka vile ulikuwa. Hata unaweza toka kwa bafu ukiwa uchi because ya mtoto wako. For her to relax tu, apake makeup, atafute dressing, matching dress, avae high heels na mtoto wako amepotea. Then anajua vizuri sana Albana hawezi fanya mtoto kitu. That much he knows.
But you know, situation ya Albanus yenye alikuwa labda ni mbaya.
I don't think so. Kwa mtoto, I don't think so. Ndio.
Well, kwa roho yako labda ama in your thinkings, do you feel like maybe Albanus can hurt the kid?
Nah, no. No, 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 he cannot. He cannot. Albanus hata hiyo kinguvunguvu ametoa na kamacha. He's a soft man. He's a soft man. I cannot.
That is a soft one.
But he's soft. Huyo he's soft. Mpaka kurukaruka ninamwangalia unarukarukia nani sasa?
Eh?
Ndio nilikuwa nikimtandika niona ni pusi yako nayo. Unajua wale maboys ati wako na vituko sijui manini, hakuwa hivyo. Sasa hiyo mrukaruka ameanza na kamacha.
Hata baba yake amegeuka hivyo. Babake ni wale watu wakiingia kwa nyumba wako hoi, unasema yes. Sasa unapia yeye amekuwa mwingine.
Eh. Na niulize Mama Albanas, kuna wakati Albanas ameniita kwake huko. Nikaona degree kama tatu pale kwa. Albanas amesoma hivyo na anapelekwa mbio hivi na.
Huu sijui kama aliwekwa kwa chupa ama alikorogewa chapati ama ni simiti ama alifanyiwa nini.
Ai.
Sijui alifanyiwa nini because it's unlike him.
Eh,
Ushaona mtoto umezaa unashindwa la huyu kwani? Na amebadilika tu mara moja.
from nowhere.
From nowhere amebadilika tu mpaka hataki kujua Gift akoaje, hataki kujua Irene akoaje, because ingekuwa nashughulikia Gift na Irene, ndio hii kitu singeibeba na uzito sana, lakini unasahau hawa, unaendea huyu.
Mm.
Hapo ndio nili raise eyebrows.
What?
Hapo we musema hata kama watu kaliwa chapati, hii sijui kama nikorogewa uji.
Mm.
Because ushaona mtu hafikiri, because ukiona Albanas mkae chini, mnaweza kaa and you agree on something.
Mm.
Sikuwa ukiona kamacha akikuja tu ndio akili inaenda sijui
Yeah, true, true. Albanas mahali penye tushaikosana vizuri ni pale penye alikuwa amenialika huko, kumbe kamacha atakuja kutoboa siri zao. Hapo ndo niliona amegeuka sura, lakini mambo ndio umepitia. For real, for real, it's not easy.
But imagine unakuja kusolve these ones, then unapata ui yangu hata ndio ingine. But I thank God. Nilikaa tu peke yangu nikamwambia, enyewe God you faithful, because hii kitu maybe ingenipata like 10 years after this singekuwa na hiyo nguvu.
Eh.
But this singekuwa na hiyo nguvu ya kuhandle hii kesi zote.
We.
Singekuwa na hiyo nguvu. Nasema enyewe Mungu hufanya tu vitu in mysterious ways. Because umeona Kamacha amekuja ametoboa masiri, John naye amekuja ametuambia zingine.
Mm.
At least sasa niko na nguvu ya kuhandle. Na hiyo ikiwa nonsense sasa. Nikasema sasa after this kila mtu aende na maisha yake. If they choose to go on, it's up to them. But as long as baby Zawadi is okay. Mimi sishughuliki, now I have my own life.
We.
I have my own life. So warukaruka hapa. Ati wakimaliza wataenda party after party.
Mm.
Sasa si waiende tuone. It looked so embarrassing and it looks so stupid, it's embarrassing for a man of his age kusema mnaenda party after party. Ushakaa unashindwa, huyu ndio unakuanga naye kwa nyumba. You know?
Acha nikuulize mama, sometimes kulingana vile unaongea ina sound ni kama kuna wakati mrefu sana mmekaa kama mtu yuko karibu na mzee. Hizo 5 years ama 6 years ulikuwa unasema mmekaa tu mbali kabisa ama ni nini?
Yeah, ni ile unaona kama ni weekends, si ati like weekends. Because pia mimi nilikuwa na mambo yake, yako na mambo yake. Then pia ushaona mahali unafika mahali unakuta hakuna vibe. Yaani mnakaa, yaani unaona hata ukitembelea mtu anakutreat ni kama umekuwa crowd. Sasa na mimi najipenda. Mimi kuna chetu madhara peni mbili. Basi mimi nakanyaga kubwa kubwa. Kila mtu akae na maisha yake. Tuko na watoto. Nini nyingine tunasumbuana? Ni nini at our age?
Kwa hiyo bado hii age yenu bado mnakosananga na watoto wanakosa kujua.
Yeah. Vizuri sana. In fact ni hii kubwa, hii ingine. Ai, mnacheza tu vitu chini.
Mm.
Because ni tunaulizana by the way, mtoto amesoma. Ni tunaulizana tuende kwake. Umeona ufanye hivyo, endelea. Endelea.
We.
Na hakuna kitu mbaya kama mtu mzima, mtu at his age ati unaanza kula raha.
Mm.
By the way unapotea ukipotea. Utapotea ukipotea. By the way ukipotea kunanga reverse.
Sometimes mimi hupitia comments zangu. I came across a comment ilisema, "I know this man ni mtu anapenda sherehe sana. Kuna mahali ninampatanga sijui akisherehekea." So I was like, is it true kweli huyu mzee? Kwa sababu mzee mwenye alikuja na mzee mwingine wa busara sana, mzee wa heshima. Sasa kulingana na vile ulikuwa unamheshimu unatuambia pale na
Sasa sasa uko na Kamacha, ndio? Angalia Mercy na angalie Ruth. Wote ni watu wa happy. Na sasa because now you can't beat them, what will you do?
You join them.
You join. Sasa mpaka nilikuwa nikimuuliza, na sasa wewe unaenda tu club.
Definitely music zile si tuna dancingi na zile irika ina dance, mpaka nikamuuliza, so udance nini?
Enda apige gengeton.
Kwanza genge hata ndio mimi hata sishikaki.
Eh.
Sijuangi inasema nini, ndio naulizanga. In fact I ask my girls, sasa hii genge mtakuwa mkiambia watoto wenyu mkuwa mkisikiza nini?
Mm. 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 Mm.
Because our music nawaambia unasikia ngoma hii ndio nilikuwa msichana nilikuwa nikifanya nini? Wananiambia maybe that's cool music. That's nice, it's danceable, inaeleweka. Niambie genge unaelewa nini? Mimi okay, mimi sijui, mimi sielewangi kitu. Mimi sielewi, mimi nasikia ni kama dhogothanio ma. Wewe kitu ieleweki. Eh? Niambie sasa mzee ka huyu ana dance genge.
Ni mziki wa sasa bibi.
Ni wa sasa but age yake?
Age yake nayo iko hairuhusu.
Hmm?
Hiyo nayo. Hiyo si ni kama yeye kwenda kubishana huko na Albanas. Na hata Albanas mwenyewe haruhusiwi huko.
Sasa can you imagine ati Albanas, Kamacha, Ruth, baba yao wako mahali club. Una kufanya it's stupid.
Sounds funny. Lakini pia naona labda pia Mercy alituenjoy, alikuwa vile kama Acha alikuwa anasema Mercy ni mwongo mwongo, labda pia ni ukweli. Kwa sababu si alisema hapo akasema akashua kabisa mtoto ni wa Shemu. Mm? Hapo pia
Mercy, mimi what I know, okay, what I thought, maybe kuna deal ilifanywa hakugawiwa.
eh. Hakuchotwa.
Yes, kuna venye alichezewa pia yeye.
Sasa akaamua kutoboa siri.
Because wewe ni beshte yako.
Mhm.
Mmepiga ukora pamoja, mmepiga masherehe pamoja, mmepiga vitu zenyu pamoja. Alafu ufikirie tu kumlipua tu, hivyo tu, hivyo tu.
Enyewe.
Eh? Kuna vile alichezwa pia yeye akajua na wewe hujui. Utajua hujui, acha na mimi nilipoko. Although alifanya vizuri.
Ah, alifanya alicheza kweli?
Alifanya vizuri, alifanya vizuri. But hapo kuna karata alichezewa.
Alicheza
Akajua hizi ma millions, sikupewa hata 100. Because tukifanya deal na wewe saa hizi, kuna share lazima upate. Usipopata si utanigeuka.
kweli?
Utanigeuka. Na unakutaka deals mingi zinafanyikanga huko nje.
Mm.
Unasikia fulani alifanyikiwa sijui nini, fulani alipotea. Ni deal ilikosa ilivana, mmoja akachezwa. Sasa hapa Mercy alichezwa. And you should look for her by the way.
Mercy.
Alinipigianga simu.
Anakupigianga?
Alinipigia kama unaendeleaje?
Ah,
Mimi niko poa. Oh, unajua Mungu, nikamwambia Mungu naye huwa halali. Kila kitu nilifanya kwa giza. Maji itatoka tu yote, na kama ni ukweli ulibadilika, akishikilia Mungu.
according to wewe unaona kama alibadilika ama ni kutuenjoy tu?
What? Sasa hapo kujudge, sitakagi kujudge sana.
Eh. Juu Kamacha alisema yeye Mercy ni mpango fulani anapanga, ni deal fulani anatengeneza saa hii.
By the way, mambo inaweza fanyika hivi ukute kuna mpango pia ako nayo, anatuleta karibu, alifanya kitu kingine.
Mm? Yeah.
Hmm?
Okay, mimi sina
Okay. Tapigia Albanas usikie kama
Ai, labda mjaribu na yako. Mimi nimempigia na hii yangu kila wakati ako mteja.
huh? Mi yangu hawezi chukua. I don't think anaweza chukua.
Jaribu.
Hmm? Because you know for him anasumbuka akili, anashindwa vile ataniface.
Yangu.
Na mimi sina ubaya na yeye by the way. Sina kabisa, mimi ni mtoto tu.
I think akianza yako maybe ndio inaweza kuwa nini.
Hmm?
Na sasa na hata wacha tuwache kuongelea hivyo juu ya kwa mteja kwa sababu mimi John hata vile aliniambia ameongea na yeye tulijaribu kumpigia tena.
Acha nione.
Ikakuwa ni mteja.
But what I know he is okay.
Mm.
Hmm? Unajua instinct za mama zilikuwa zidanganyi. Angekuwa kwa nini ningekuwa nikifeel.
Mm-hmm.
Instinct za mama was he hawa hiyo karata unatuchezea sijui.
Lakini kama ni karata wanacheza wanafanya vibaya.
Ni karata.
Wanafanya vibaya.
Aya, hiyo moja iko mteja. Hmm? Ah, these people, gosh. Mungu aonekanie tu.
Mm.
Ai, we. Ah, ah. Hiyo, yaani ushakuta watu wawili wanakula watu vichwa.
Mm.
Two people, watukoroge sisi wote vichwa huku.
Mingi. Mingi.
Hmm? Ndio mwambia yangu haiwezi chukua, hebu piga na yako.
Makata.
Mm. Mm.
Mm. Kama sema nani? Hebu Hebu jaribu tena. Hebu jaribu tena. Ni yeye? Mruhusu ingie. Karibu Kamacha.
Umepiga?
Sija nini, wacha tusikie huyu kwanza.
Nizime kwanza.
Eh, kata tusikie. Poa sana, karibu mambo.